إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إننا في يومنا الثاني وهو آخر يوم لنا في هذا اللقاء، وأسأل الله ألا يجعله لقاء سوء. سنعيش مع موضوع مهم جدا، وعنوان لقائنا بصرك أمانة. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo ikiwa siku yetu ya pili katika kongamano hili, na inshallah leo ndio siku ya mwisho katika kongamano, na sio mwisho kabisa inshallah katika kongamano kama hizi na katika da'wa zetu biidhnillah jalla fi ulah. Anwani ya darsa yetu ni muhimu sana. As'alullah al-aliy al-azim an yuwaffiqani fi ilqaihi. Namwomba Allah aniwafikishe niifikishe kwenu kwa ufasaha na balagha na taathira ya hali ya juu. Namwomba Allah itoke katika moyo wangu iende moja kwa moja katika nyoyo zenu, min alqalbi ila alqulub biidhni khaliqi alqulub. Basaruka amana, jicho lako ni amana. Hii ndio anwani ya darsa yetu katika siku hii ya leo. Ikhwata alislami wal iman, innana alyawma sanaishu maa ahadi hawasi alinsan. Leo tutaishi na has katika hawas tano ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia. Maa akbari ni'ma min ni'ami llahi ta'ala alaina. Leo tutaishi na neema kubwa kabisa katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Innaha hadiyatun min Allah, ni zawadi kutoka kwa Allah. Jicho lako, jicho lako ni hadiya, ni zawadi kutoka kwa Allah jalla fi ula. Naam, la ya'rifu qadraha illa man faqadaha, hakuna anayejua thamani ya jicho na macho isipokuwa yule ambaye amekosa kabisa macho. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am. Ikiwa Allah amekupa neema na unaishi ndani ya neema zake, far'aha, ichunge sana neema hiyo aliyokupa Allah. Kwa nini? Fa innal maasi tuzilu ni'am, maasi siku zote huondoa na hukimbiza neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizo juu yetu. Wadawim alaiha bishukri lilahi, idumishe neema ile kwa kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal ilaha sari'un niqam, Allah ni mwepesi wa kuchukua neema yake ikiwa utashindwa kutekeleza shukrani zake. Kam marra shakarta rabbak min ajli ni'mati albasar, mara ngapi umenyanyua mikono yako mbinguni ukasema Allahumma ashkuruk ala ni'mati albasar, ya Rab, ninakushukuru kwa kunipa macho mawili. Mara ngapi umeweza kumshukuru Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anasema katika suratu Ibrahim aya nambari 34, wa in ta'uddu ni'mata Allah Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na hata mkisema muhisabu neema za Allah zilizo nyingi kabisa juu yenu, hamwezi mkazihisabu, hamwezi mkaziandika, hamwezi mkazidhibiti, hamwezi hifadhi. Innal insana ladhalumun kaffar, hakika mwana wa Adam ni mwingi wa kujidhulumu na ni mwingi wa kupinga neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ikhwata al-islam wal iman, laqad samma Allahu al-aynayn fi al-hadith al-qudsi sammahuma bihabibatayn, wa fi riwaya sammahuma bikarimatain. Allah macho mawili ameyaita kuwa ni habibatani, vipenzi viwili. Katika riwaya nyingine ameviita karimatani, vitukufu viwili. Isma' ma'i ma rawahu al-Imam al-Bukhari biraqam 5653 min hadithi Anas radiyallahu anhu wa ardah. Al-Imam al-Bukhari amepokea hadithi hii, hadithun qudsi, katika Sahih al-Bukhari hadithi nambari 6553, hadithi ya Anas. Allah anasema katika hadithu al-Qudsi, anasema idha ibtalaitu abdi bifaqdi habibatayhi ay aynayhi fasabar awadhtuhu minhuma aljanna. Wa fi riwaya idha ibtalaitu abdi bikarimatayhi fasabar lam ajid lahu jazaan illa aljanna, ikiwa nitampa mtihani mja wangu wa kumnyang'anya macho mawili kisha akafanya subira. Tena hakusema macho, akasema ikiwa nitampa mtihani mja wangu kwa kumnyang'anya vipenzi vyake viwili. Riwaya nyingine kwa kumnyang'anya vitukufu vyake viwili, yani macho yake mawili. Fasabar, kisha na yeye akafanya subira, kwa sababu Allah amepanga yeye kuzaliwa kipofu au amezaliwa mzima baadaye akakosa macho kwa sababu zozote zile, naye akafanya subira. Allah anasema awadhtuhu minhuma aljanna, nitamlipa badala yake janna siku ya Kiyama. Katika riwaya nyingine anasema lam ajid lahu jazaan illa aljanna, sioni malipo ya kumpa mja wangu ambaye nimemnyang'anya macho yake mawili kisha akafanya subira, sioni malipo ya kumlipa isipokuwa ni janna. Naam, Allah anasema alam naj'al lahu aynayn, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain. Alam naj'al lahu aynayn, hatukumjalia binadamu kuwa na macho mawili. Walisanan wa shafatain, hatukumjalia mwanadamu kuwa na ulimi na midomo miwili. Neema min ni'amillahi subhanahu wa ta'ala alaina. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, laqad warada dhikru as-sam'i wal basari ma'an fi al-Qur'an al-Karim 19 marra. Neema ya macho na neema ya masikio daiman kwenye Qur'ani vinatajwa kwa pamoja, na Allah ametaja neema ya masikio na neema ya macho ndani ya Qur'an mara 19. 17 marra qaddama Allahu ni'mata as-sam'i ala ni'mati al-basar. Mara 17 katika hizi 19 Allah anatanguliza neema ya masikio kabla neema ya macho, illa fi mawdi aini, isipokuwa sehemu mbili tu ametanguliza neema ya macho kabla ya neema ya masikio. Kwa nini Qur'ani tukufu mara nyingi ikizungumzia neema hizi mbili, macho na masikio, huanza kutaja masikio kabla ya macho? Kwa nini? Lianna al-insan idha wulid awwalu ma yasma, kwa sababu mtu akizaliwa kwanza anaanza ona au anaanza sikia? Anaanza kusikia. Walidhalik baadhi ya ulama wanasema mtoto akizaliwa siku 7 haoni. Ukitaka kuamini, ukipata mtoto siku ya kwanza, sogeza macho yako, mkono wako kwenye macho, mfanyie hivi, haoni. Lakini piga hata chuma, toa hata sauti, washa hata simu, atastuka. Limadha? Kwa sababu kwanza anaanza kusikia kabla ya kuona. Akhi almuslim, ukhti almuslima, hal ta'rif hadhihi? Je, unajua haya? Hal ta'rifu anna basaraka amana? Unajua ya kuwa jicho lako ni amana? Hal ta'rifu anna basarak yastati' an yudkhilaka aljanna au yudkhilaka an-nar? Je, wajua ya kuwa jicho lako linaweza kukupeleka janna au linaweza kukupeleka nar? Wajua hili? Ala ta'lam anna lilbasari hududa, hujui kuwa macho yana mipaka yake, hududi yake. Haturuhusiwi kuangalia kila kitu, haturuhusiwi kutazama kila kitu, bali macho yako lazima uyawekee mipaka na hudud. Ihfadh basarak, hifadhi jicho lako. War'a basarak, chunga jicho lako. Kay la tughdhiba rabbak, ili usiweze kumghadhibisha Mola wako. Liannaka tastati' an tanala ridha rabbika fi hifdhi basarik, unaweza kupata radhi za Allah kwa sababu tu ya kuweza kuizuia jicho lako. Kadhalik tastati' an tanala ghadhaba rabbik bimujarrad irsalika libasarik, vile vile waweza kupata ghadhab, hasira za Mola wako kwa sababu ya kuachia hovyo hovyo macho yako, unatazama kila kitu. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, yaqulu Allah jalla fi ulah fi surati an-Nahl. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje katika surati an-Nahl? Anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah amekutoeni katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote. Waja'ala lakumus sam'a wal basara wal fuad, amekujalieni masikio, amekujalieni macho. Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumzia neema ya macho na masikio sehemu mbali mbali. Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida. Allah ndio amekuumbeni akakuleteni duniani, akakujalieni masikio, akakujalieni macho, akakujalieni kifua. Qalilan ma tashkurun, ni wachache mnamshukuru Allah kwa neema zote hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalieni. Ikhwani fillah, awama sami'tum anna albasar sayusalu yawm alqiyama, hujawahi kusikia ya kuwa ndani ya Qur'ani tukufu Allah Anatuambia ya kuwa macho yako lazima yaulizwe. Subhanallah, utaulizwa min yaumi an khuliqta wa wujidta fi hadhihi dunya, toka siku ya kwanza unakuja duniani mpaka unakufa, Allah atakuuliza macho yako nini umeitumia. Allah anasema katika Suratu An-Nahl aya 36, anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usipende kujihusisha, usipende kusimamia mambo ambayo huna ilmu nayo. Inna sam'a, hakika ya masikio, walbasara, na macho, walfuada, na moyo na kifua, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivi siku ya Kiyama vitaulizwa. Ikiwa jicho lako utaulizwa siku ya Kiyama, nini unajiamini? Kwa nini sasa huipigi kufuli jicho lako? Kwa nini unaacha jicho lako inafanya inavyotaka? La budda min as-su'al, lazima Kiyama tuulizwe. Katika Suratu As-Safat aya ya 24 Allah anasema waqifuhum waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni leo waje katika koti. Utakwenda kotini wapi? Koti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utaulizwa wahid wahid, moja moja, juu ya yale uliyoyafanya katika dunia hii. Katika Suratul Hijr Allah subhanahu wa ta'ala anasema fawarabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Allah anaapa na amejiapia mwenyewe, anasema ninaapa kwa Mola wako na yeye ndiyo Mola wetu, tutawauliza wote, hatutomwacha mtu juu ya yale yote waliokuwa wakiyafanya. Lazima akhira ulizwe, la budda an nusal an kulli ni'ma an'amaha Allahu alaina, lazima Allah atuulize juu ya kila neema ambayo Allah ametupa. Naam. Alhaakum at-takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha ayna al-yaqin thumma madha thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Kisha akhira lazima mtaulizwa juu ya neema zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Yawm al-qiyama yawmun asir, fadhalika yawma idhin yawmun asir, kama jaa dhalik fi surati al-Mudaththir. Ni siku ambayo hata manabii na mitume wataulizwa. Nuh alayhi salam, Nuh awwalu rasul, mtume wa kwanza kutumwa katika ardhi hii, Allah atamsimamisha katika koti yake, atamuuliza hal ballaghta ya Nuh, nimekupa umri miaka 950, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Ataulizwa Nuh, nini umefanya umri wako wote? Da'wa yangu ulifanya vipi? Allah anauliza na yeye anajua zaidi. Yasaluhu wa huwa a'lamu bih. Nuh atasema ballaghtu ya Rabb, Nimefikisha ya Rab, nimejitahidi ya Rab. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Allah atamwambia leta ushahidi, leta dalili kama umefikisha. Atasema dalili wangu ni ummatu Muhammad. Ummatu Muhammad wataitwa, hal Nuh amefikisha? Ummatu Muhammad na Nuh wamewahi kukutana? Nuh mtume wa kwanza, Muhammad mtume wa wapi na wapi hapa? Distance kubwa sana. Ummatu Muhammad wasema ya Rab, Nuh amefikisha. Mmejuaje? Tutaulizwa. Tutasema tumesoma Quran inasema Nuh amefight, amefanya kazi miaka 950. Watu wake walikuwa wabishi ni wagumu sana. Sasa ikiwa mitume na manabii wataulizwa, sikia katika suratu Al-A'raf aya ya 6, Allah anasemaje? Falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna al-mursalin. Tutawauliza wote, watu wote ambao tumewatumia mitume, tutawauliza na mitume na manabii wenyewe. Allahu akbar. Ndugu yangu Muislam, ikhwat al-islami wal iman, laqad amarana Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz bihifdhi wa bihirsi wa bighaddi absarina. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ndani ya Qur'an kuhifadhi, kulinda, kuchunga na kuzuia na kufunika na kuinamisha macho yetu. Aya maarufu sana katika suratu An-Nur, aya 30 mpaka 31. Allah anasemaje? Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum. Qul lilmu'minin, waambie waumini wanaume, Waislam wanaume, yaghuddu min absarihim, wahifadhi, wainamishe, wadhibiti, wazuie, wafunike macho yao. Kisha akasema wayahfadhu furujahum, na waambie pia wahifadhi aura zao, tupu zao, wasifanye maasi. Akasema dhalika azka lahum, kufanya hivyo ni kheri kwao, ni vizuri kwao, ni utakaso kwao. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, hakika Allah ni mjuzi mno juu ya yale ambayo mnayoyafanya. Kisha akawasemesha wanawake akasema waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihin, yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Waqul lilmu'minat, nawaambie wanawake wa Kiislamu, yaghdudna min absarihin, wainamishe macho yao, wafunike macho yao, wazuie macho yao, wapige kufuli macho yao, na wahifadhi aura zao na tupu zao, wasifanye maasi. Ikhwata alislam wal iman, idha taamalna fi hataini alayataini alkarimataini, ikiwa tutafanya tadabbur, taammul katika aya hizi mbili, najid anna Allah ta'ala qaddama hifdha albasar ala hifdh alfarj, alaysa kadhalik? Katika aya hizi mbili tutakuta Allah subhanahu wa ta'ala katuamrisha kuhifadhi vitu vingapi?
Vingapi? Cha kwanza macho, cha pili aura, sio? Ipi imeanza kati ya macho na aura? Macho. Idhan albasar khatir. Hii yaonyesha kwamba macho ni hatari sana. Allah anasema hifadhini macho kwanza, alafu aura tupu. Sawa? Kwa nini? Limadha badaa bihifdhi albasar qabla hifdhi alfarj? Kwa nini Allah aanze na kuhifadhi macho kabla ya kuhifadhi utupu? Kwa nini? Yaqulu ulama, ulama wanasema lianna albasar babun min abwabi alqalb, kwa sababu jicho lako ndio mlango kuu, ndio senta kuu ya kwenda kwenye moyo. Unaweza, nataka kuwauliza mabarobaro, mtanisamehe, maana jana nimeuliza hapa wangapi wameoa, inaonekana wengi ni mabachela. Na kuuliza, waweza kumpenda mwanamke ambaye hujawahi kumwona? Yuko mtu anaweza kumpenda mwanamke hajawahi kumwona? Balaa lote inatokana na nini? Mabalaa yote yatoka kwenye nini? Macho. Sawa? Kwa hiyo moyo hauwezi kupenda kitu mpaka ile kitu ipite wapi? Kwenye macho. Walidhalik, tazama vijana wakitembea barabarani, akiona mwanamke amevaa vibaya, na sasa ndio wamejaa wengi sana. Subhanallah. Watembea, huwezi kutembea kama robot. Au yuko mtu anaweza kutembea kama robot? Watembea tu hivyo, hamna kugeuka kulia kushoto, utagongwa na gari, utakufa, ama sio? Kwa hiyo waweza kutembea, angalia kulia, angalia kushoto. Ukiangalia kulia, ukimwona mwanaume mwenzako kapendeza, mwanaume, moyo wako utakwambia tazama tena alivyopendeza. Atakwambia umeona mwanaume, umeona mara moja, bahati mbaya, utageuka tena kumtazama. Lakini ukimwona mwanamke mara ya kwanza, bahati mbaya, moyo unakwambiaje? Hujaona vizuri wewe. Unageuka tena unaangalia. Limadha dakhalat hadhihi almar'a fi alqalb an tariq albasar. Mwanamke yule kaingia kwenye moyo wako kupitia wapi? Kupitia katika macho. Leo vijana wengi ishq imewaua, mapenzi imewaua. Akwambia mapenzi ni maradhi, yaweza kuua. Kufa basi kama unataka kufa wewe. Akwambia mapenzi ni maua, popote huchanua. Uongo. Maua haichanui chooni, inachanua chooni? Uongo. Alafu wewe wapenda hovyo hovyo tu. Kwa ndugu zangu, leo vijana kaona mwanamke kakutana naye siku ya kwanza usiku halali halali, anatakhayal kesho anamwambia jana sijalala, nikinywa maji na kuona kwenye maji. Muongo tena mkubwa sana. Unamwona kwenye maji? Kama sio uongo huu. Mimi nakufa kwa ajili yako. Unataka kufa wewe? Unakufa ujue kuna Allah anakusubiri subhanahu wa ta'ala. Fa ndugu zangu, kwa nini Allah anasema tuhifadhi macho kabla ya aura, kabla ya utupu? Kwa sababu macho huwa albasar huwa bab min abwabi alqalb, ni mlango katika milango ya moyo. Wa madkhal min madakhili iblis. Iblis ana njia nyingi sana ya kuharibu vijana. Akishindwa hii anaanza hii. Ana milango mingi sana. Mlango huu kama umeweza kufunga, anafungua mlango mwingine. Sikia anasemaje Ahmad Shauqi, mmoja katika watu wa shi'r, anasema kullu alhawadithi mabda'uha min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari ash-sharari Kam nadhratin fatakat fi qalbi sahibiha fatka sihami bila qausin wala watari. Walmar'u ma dama dha aynin yuqallibuha fi a'yuni alghidi mawqufun ala alkhatari. Mabalaa yote chanzo chake ni macho. Kullu alhawadithi mabda'uha min an-nadhari. Matukio yote, mabalaa yote, kila kitu chanzo chake ni macho. Wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari. Moto mkubwa hauanzi hivi hivi kwa mkubwa, unaanza ndogo ndogo, cheche, alafu ndio inakuja kufikia kwa ni moto mkubwa sana. Kwa hivyo hakuna dhambi ambayo yaweza mtu anaweza kufanya bila ya chanzo kuwa macho yake. Tena macho ni kama mshare, upinde na mshare. Tunajua mshare, qaus, sawa? Jicho la mtu ni kali na linaweza likaenda kuliko hata mshare na upinde wake. Ndugu zangu Waislamu, an-nadhra silah min silahi Iblis. Kutazama, kuangalia ni silaha kubwa miongoni mwa silaha za Iblis. Imekuja hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman, ameitaja al-Imamu Adh-Dhahabi katika Mizan al-I'tidal juzuu ya kwanza ukurasa 194. Al-Imamu al-Albani amedhaifisha hadithi hii na ulama wengine wamesahihisha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, an-nadhratu sahmun masmumun min sihami Iblis. Kutazama, kutupa jicho, kuangalia, kukodolea. Sa Ali ibn Abi Talib, alimpa wasia Ali ibn Abi Talib, alikuwa kijana barobaro, shab. Kama ya Ali, inna laka kanzan wa innaka dhu qarnaiha. Ali, wewe una khazina, laka makana, una hadhi, una heshima, wewe ni mtu mwema, wewe ni katika watu ninaowapenda mimi. Na kuhusia anamwambia fala tutbi an-nadhrata bin-nadhra. Ikitokea umemwona mwanamke ukatazama mara moja, usirudie tena mara ya pili. An-nadhra al-ula, kutazama mara ya kwanza itazalisha kutazama mara ya pili, itazalisha kutazama mara ya tatu, italeta kutazama mpaka mara ya 10. Hatimaye unajimaliza na unakonda mwenyewe kabla ya siku zako. Mtume anamwambia fa inna laka al-ula wa thaniya alaik. Mara ya kwanza ukitazama sio mbaya, sio dhambi. Ukitazama mara ya pili ni mbaya. Nani ambaye ashai kuona mwanamke yuko uchi akageuka bahati mbaya akaona? Lazima ukiangalia hii lazima urudi, alafu nafsi inamwambia hujaona vizuri, chuma amesimama amependeza kama bibi harusi, tazama tena. Tunatazama tena, unageuka, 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 unageuka mpaka shingo inakuuma. Uongo kijana? Haijai kutokea hivyo mpaka mtu mpaka anapita mpaka anamaliza kona, wewe unaangalia tu. Mtume anamwambia ukitazama mara ya kwanza bahati mbaya huna dhambi, ukitazama mara ya pili unaandikiwa dhambi, pa kila sekunde inaingia kwenye faili yako. Allahu akbar. Anasema walaysat laka al-akhirah, mtazamo wa pili kwako wewe si halali. Walidhalika Ali alikuwa akipenda kusema, leo ikitokea njiani, barabarani, kwenye mall, kwenye supermarket, kwenye nini, watu kila mmoja yuko busy na mambo yake, mwanaume mwanamke mnatembea karibu karibu. Mara nyingi nani anapenda kukaa nyuma kati ya mwanaume na mwanamke? Nyinyi hapa wakorofi. Anarudi nyuma kidogo, yule atembee. Ali anasema imshi waraa al-asad wala tamshi waraa al-mar'a, ni bora utembee nyuma ya simba lakini usitembee nyuma ya mwanamke. Subhanallah.
Tazama, Allah ameita jicho wakati mwingine inafanya khiana. Katika suratu Ghafir aya ya 19, Ghafir aya ya 19, Allah anasemaje? Ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi as-sudur. Allah anajua khiana inayofanywa na jicho, na Allah anajua kila ambacho mtu kaficha katika nafsi yake. Jicho wakati gani inafanya khiana? Mata takhunu au yakhunu albasar, mata yakhunu albasar, wakati gani jicho lako yaweza kufanya khiana? Al-Imam At-Tabari katika tafsiri yake anasema ya'lamu kha'inata al-a'yun ay ya'lamu rabbuka ma khanat a'yunu ibadi, Mola wako anajua vizuri khiana inayofanywa na macho. Al-Hafidh Ibn Kathir anasema yukhbiru Allahu ta'ala an ilmihi at-tammi al-muhiti bi jami'i al-ashya, Allah anawaambia waja wake kwamba yeye ana ilmu kubwa kabisa, ilmu ambayo imeenea mwanzo na mwisho wa dunia, kila kitu amekizunguka, hakuna kinachompita. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Allah hakuna kitu kinajificha kwake, si mbinguni si ardhini. Au wewe unaweza kumficha Allah kitu? Yuko mtu mjanja hodari anaweza kumficha Allah kitu? La, wallahi huwezi kumficha Allah subhanahu wa ta'ala kitu chochote katika maisha yako. Abdullah ibn Abbas anasema ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi as-sudur, anasema huwa ar-rajul yadkhulu ala ahli al-bayti baytahum wa fihim al-mar'a al-hasna fa idha ghafalu lahadha ilayha fa idha fatanu ghadda basarahu anha. Anasema aya hii inahusu mtu amealikwa nyumba ya mtu, kaingia nyumbani, amekaa sitting room, wanapita watoto wa kike wa yule rafiki yake, labda mtoto wake mkubwa, waifu wake, anamtazama kiujanja ujanja, kidesign, anajifanya anashika gazeti. Unahangaika nini? Kama mwehu, kama huna akili, wazimu. Alafu akija rafiki yake anakuja, akiondoka. Abdullah ibn Abbas anasema hii aya inawahusu watu kama hawa ambao anakwenda kwenye nyumba ya mtu, macho yake yanahangaika, anatafuta. Kipita mke wa mtu anamtazama, kipita mtoto wa mtu anamtazama. Akiwa na watu anajifanya mcha Mungu, kakaa kama hivi kwenye majlis, anajifanya mcha Mungu. Kapita mwanamke anajifanya anamwangalia, watu wakigeuka na anageuka. Hii aya inamhusu mtu kama huyu. Allah anajua khiana ambayo nafsi ya mtu inafanya. Al-Imamu Ad-Dhahhak anasema ya'lamu kha'inata al-a'yun huwa al-ghamzu. Allah anajua khiana inayofanywa na jicho. Akasema khiana ya hapa inakusudiwa al-ghamz. Ghamz mnajua? Eh? Nani anajua ghamz? Eh? Kufanyaje Kiswahili tunasema? Kukonyeza. Unajua kukonyeza? Mimi nataka kujua kitu kimoja. Kwa nini nyinyi wanaume mkimwona mwanamke unamkonyeza? Unajua kukonyeza? Sisi Waswahili wa Tanzania tunajua kukonyeza. Maana unajua? Ndio nini? Allah akakupa macho mawili, wewe unafunga moja, unataka kuwa jicho moja chongo. Wanajua maana yake nini? Anasema Dhahak, Allah anajua hata ukimfanyia mwanamke ishara hii Allah anajua. Subhanallah. Sasa angalia wewe mzima unachungwa, una askari wawili. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje katika Qur'ani tukufu, katika suratu Qaf wal Qur'ani al-Majid, anasema Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Chochote kitakachosemwa Raqib Atid wamenote, wameandika. Allah anasema kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Anasema malaika wangu ni kiraman, watukufu watakatifu, wanajua kila unachokifanya. Wewe fanya hivi, fanya hivi, inaandikwa tu. Alafu akhira utaambiwa kwamba umefanya hivi mara kadhaa, wewe ushasahau. Walidhalik, mtu akiletewa kitabu chake alafu akaambiwa umepata madhambi milioni 10, katika madhambi milioni 10 madhambi 1000 kwa sababu ya macho, atasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu hiki kina nini? Hakiacha kitu, imeandika vitu vyote vikubwa nilivyofanya na hata vidogo nilivyofanya. Allah anasemaje? Wawajadu ma amilu hadira, watakuta kila walichokifanya mbele ya macho yao. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala Mola wako hamdhulumu mtu yoyote katika waja wake. Al-Imamu Qatada na Mujahid wanasema ya'lamu Allahu min al-aini fi nadhariha hal turidu al-khiyana am la. Allah anajua jicho la mtu linapotazama haramu kwamba anakusudia khiana au la. Al-ainu amana, jicho ndugu yangu ni amana. Faman istakhdamaha fil haram fahiya khiyana, mwenye kutumia macho yake katika mambo ya haramu, faman istakhdamaha fil harami fahiya khiyana, mwenye kutumia jicho lake katika haram, huyo ndio aliyefanya khiana. Wa adamu adai al-amana hiya sifa min sifati almunafiqin, na mtu kutokuwa mwaminifu ni sifa katika sifa za wanafiki. Ayatul munafiq kam? Thalatha: idha haddatha kadhab, wa idha wa'ada akhlaf, wa idha itumina khan. Kwa hivyo ukifanya khiana ya macho wewe ni munafiki, kwa sababu umeshindwa kutekeleza amana ya macho yako. Walidhalika samma Allahu subhanahu wa ta'ala al-ayna allati tustakhdam fi al-haram aynan kha'inatan. Allah ameita jicho ambayo inaangalia haram daiman wa abadan, ameita jicho ambalo linafanya khiana na jicho linalofanya khiana katika maisha yake. Atadruna qissata Madian? Kisa cha Madian mshawahi kukisoma katika Suratul Qasas? Nabiyullahi Musa alayhi salam alipokimbizwa na Firaun na watu wake kutoka pale Misri pale mjini, ameenda wapi? Katika kisima cha Madian. Allah anasemaje? Walamma warada maa Madyan wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wawajada min dunihim imra'atayn tadhudan qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Alipokwenda katika kisima cha Madian, Musa alayhi salam aliwakuta wanawake wawili maskini wanahangaika, wamekuja na wanyama wao wachungaji kwa ajili ya kuwapa maji katika kisima cha Madian. Kisima cha Madian kifuniko chake inabebwa na wanaume 10 wenye nguvu, wanawake wawili madhaifu hawawezi kubeba. Wakawa wanasubiri wanaume waje, wale wengine ambao wana ng'ombe wana mbuzi, wakija wakifunua, wakiondoa, wakatoa, wakawapa maji, Wakanywesha wanyama wao, kisha nao wapate chance wanyweshe maji ya wanyama wao maji. Musa akamwambia, ma khatubukuma, mna nini? Mbona mmekaa kama vile watu wageni, kama vile watu mna shida? Wakasema, sisi ni wanawake dhaifu, tumekuja na wanyama, tunataka kuwapa maji, lakini hatuwezi kufungua hii kisima hii, wanabeba wanaume 10, tunasubiri wanaume waje. Fasaqa lahuma. Musa alayhi salam alikuwa na nguvu sana. Ulama wanasema, unajua kwa nini alikuwa na nguvu? Kwa sababu amelelewa wapi? Kwenye kasri ya nani? Amekula msosi kwa nani? Firaun. Msosi kwenye White House sawa na msosi kwenye nyumba yako ya Isli? Sio sawa. Kadhalika Musa akikupiga ngumi moja tu, fawakazahu Musa faqada alayhi, alimpiga mtu ngumi moja amekufa. Alikuwa na nguvu. Kwa hiyo akatoa kwa mkono mmoja kifuniko kinachobebwa na watu 10, akawafanyia ihsan, hajawauliza kitu. Wewe leo peke yako porini, kaja mwanamke ana shida, unaitwa nani? Umetumwa? Umetumwa kuuliza nani jina lake? Musa hajauliza we nani, we nani, hajauliza. Katoa, kawapa maji, wakaondoka. Kaomba dua, sema rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Sema ya Rab, mimi nimekuja sehemu, mimi nataka khairi yako, mimi ni fakir, mimi ni mgeni, mgeni kama kipofu. Wale mabinti wawili, kuna riwaya anasema ni watoto wa Shuaib alayhi salam, na wengine katika ulama wanasema haikuthibiti kama Shuaib. Almuhim alqissa almashhura walmarufa annahuma kanata bintai au binta Nabiyillahi Shuaib alayhi salam. Wamewahi kurudi, walikuwa wanawake wana heshima. Wao wangesema tu la nasqi hatta yusdira ar-ri'a, hatuwezi kunyanyua hii, sisi wanawake madhaifu, wakaishia hapo. La, wakasema wa abuna shaykhun kabir. Kwa nini waseme hivyo? Musa hajawauliza kwamba nyinyi mna baba hamna baba, hajauliza hivyo. Wanataka kumwambia Musa, sisi ni wanawake wenye heshima, hatupendi kutoka toka kuzurura zurura, tumekuja hapa kwa sababu ya dharura. Baba yetu ni mzee sana, hawezi kuja kufanya kazi hii, na hatuna sisi mtoto wa kiume, sisi tumezaliwa wanawake peke yao. Ili Musa aamini kwamba hao wana heshima. Musa alipowapa wakaondoka, wakarudi nyumbani kwa Shuaib alayhi salam. Akashangaa mabinti zake wamewahi kurudi mapema. Kamba vipi leo? Wakamhadithia mtu mmoja, mashaallah, ana nguvu, mwaminifu, kadha wa kadha. Akasema namtaka. Shuaib ni mtu mzima, hawezi yeye kumfata, hana mtoto wa kiume. Tawaqa, tasawwar, anataka sasa kumwalika Musa aje nyumbani kwake. Atamtuma nani? Atamtuma nani? Lazima msichana wake tu. Hajatuma wawili. Kwa nini? Mmoja kamwambia andaa chakula, mwingine kamwambia mfati. Ile binti akaja. Angalia Qur'an nasemaje? Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, amemjia mmoja wao akiwa ana haya. Qalat inna abi yad'uk, akamwambia baba yangu anakuita. Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, babangu anakuita ili akulipe hii ihsan ambayo umetufanyia. Tazama binti ana hikma. Angesema babangu anakuita tu hivi hivi, Musa angeogopa, kwa sababu Musa anatafutwa, labda babake ndio katika jamaa zake na Firaun. Lakini kamwambia anakuita ili akulipe ihsan kwa sababu umetufanyia ihsan. Musa akaenda naye. Tayib, wakati wanaenda sasa barabarani, lazima nani lazima atangulie mbele, anaijua njia? Nani? Msichana. Msichana katangulia, Musa yuko nyuma. Upepo unakuja unachukua nguo ya msichana.
Musa anambia stop, mimi nakaa mbele, wewe kaa nyuma. Vipi wewe hujui njia? Asema utanionyesha kwa action, kwa ishara, kulia kushoto. Musa kuna sauti yako pia mtihani. Chukua jiwe, chukua mawe, rusha kulia, rusha, ukirusha kushoto najua kushoto, left right, sawa. Wewe kijana wa sasa unaweza kufanya hivi? Wewe kijana wa sasa distance ya kilomita 1 tu wamaliza kila kitu. Utachukua Facebook yake, utachukua namba yake ya WhatsApp, utachukua kila kitu yake. Kweli si kweli? Tena siku hizi wana maneno yao wenyewe. Uko kwenye FB, mnaita FB eh? Kirefu chake ni nini? Facebook. Mimi ninaita Fitna Book. Jana mimi niko hoteli nimepumzika, kijana mmoja kutoka Zanzibar kanitumia message. Kaba Sheikh, kuna mtu kafungua account kwenye Facebook anajiita Nurdeen Kishki. Ni wewe? Nikaba wallahi mimi mpaka leo sijui Facebook rangi yake nyeupe, nyekundu, nyeusi sijui. Kwa hiyo nikamwambia sio mimi, sijui nani. Nasikia tu watu wengi wanatumia jina langu, wanafungua wanadanganya watu. Akaba Sheikh, kwa nini sasa wewe hutaki kuingia haram? Nikamwambia inategemea. Ukitumia kwa kheri halal, ukitumia kwa shari haram. Sasa kwa nini wewe Sheikh unaweza kutumia kwa halal? Nikamwambia inshallah bado time yake. Sasa niko busy na da'wa kidogo, niko busy na mambo ya dini. Facebook leo inafanya hata wanawake walioolewa wanaachika. Nishawahi kuhukumu kesi moja, mwanamke ana watoto wawili na mume wake, kapendana na kijana kwenye Facebook, kamdai mume wake talaka, kaolewa na yule mwanaume, mume wake kakataa kutoa talaka, mwanamke kaenda kwa kadhi, kajifasikh mwenyewe na akaolewa na mwanamke yule na mwanaume yule. Tazama leo katika Facebook picha zinazowekwa, wanawake wanajipamba full makeup, anaweka picha yake. Na kijana wangu, mwanafunzi wangu wa mwanaume, akaunti yake amejiita mwanamke, kataja jina la mwanamke, ambaye Sheikh, kwa siku wananitongoza wanaume 10 na mimi mwanaume mwenzao. Hawajui tu mimi nimeandika jina la kike. Hata hii Facebook ni madkhal min madakhil shaitan, ni njia katika njia za shaitan, na wengi wanatumia kwa njia ya haram, wachache wanautumia kwa njia ya halal. Fa Musa alayhi salam hakumuuliza jina lake, hakumuomba nambari ya simu yake, hakumuuliza kama uko kwenye FB, hakumwambia uko kwenye YouTube, hakumwambia kama uko kwenye nini, hakuna kuongea kama bubu. Wamefika, yule binti anasemaje? Qalat ihdahuma ya abati istajir. Mmoja wao alimwambia baba yake Shuaib, baba huyu mpe ajira, mpe kazi, afanye kazi yetu ya kuchunga mbuzi. Alafu akatoa sifa mbili kubwa za Nabiyullah Musa alayhi salam, akasema inna khayra man istajarta alqawiyul amin. Huyu ni mtu ambaye ukimwajiri utakuwa umepata mwajiriwa mwenye kheri. Kwanza ana nguvu, pili mwaminifu. Shuaib alimuuliza kwamba ana nguvu kwa sababu uliniambia amebeba kifuniko cha kisima kinachobebwa na watu 10 peke yake. Nakubali kwamba ni qawi, amin, mwaminifu. Umejuaje kama wewe mwaminifu mwanaume? Binti akamwambia njiani, akamhadithia ilivyokuwa. Ni wachache leo unaweza kuona mwanaume anaweza mwanamke akasalimika kwake. Kuna wanaume mpe 100,000, 1,000,000 Kenya, mwambie hii niwekee, kesho nakuja nachukua, na utakuta salama. Lakini huwezi kumwachia binti yako, humkuti salama. Subhanallah. Kilichotokea ni nini ndugu zangu? Musa alikataa kumtongoza, alikataa kumuuliza, alikataa hata kujua jina lake, alikataa atembee mbele yake. Allah alimpa nini? Alimfanya baadaye kuja kuwa mke wake wa halali.
Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Shuaib akamwambia, nataka nikuozeshe binti zangu wawili, mmoja wao, lakini kwa sharti nataka ufanye kazi kwangu miaka 8. Baadaye akaongeza fa in atmamta ashran fa min indik. Musa akafanya kazi ya kuchunga mbuzi kwa Shuaib miaka 10, ujira wake amepewa yule binti, akamuoa. Ndugu zangu, lazima tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sikia, Al-Imamu Ahmad Ash-Shauqi, mmoja katika watu wa fani ya shi'r, anasema hivi, anazungumzia jicho inavyoweza kusababisha mlolongo wa vitu vingi sana. Anasema nadhratun fabtisamatun fasalamun fakalamun famaw'idun faliqaun. Anasema zina mara nyingi husababishwa na jicho. Anasema nadhratun, jicho kutazama, fabtisamatun, ikisha tizama inafanyaje? Na smile, sio? Inatabassam. Alafu fasalamun, ya tatu nini? Salamu. Ya nne fakalamun, maneno. Ya tano famawidun, ahadi. Ya sita faliqaun. Mambo haya sita ndio chanzo cha vijana wengi kufanya maasi na kufanya zinaa, waliyadhu billah. Nadhratun, amekutana na mwanamke wametazamana jicho kwa jicho. Akishamtazama, wanaume wenyewe ni maticha, yani wana degree kwenye mambo haya. Wako so wote, hata mliokuwa hapa mbele yangu naamini kabisa sio nyinyi, kwa sababu nyinyi mashallah mmeacha mambo yenu, mmekuja kusikiza da'wa, bila shaka sio nyinyi, na inshallah Allah tuhifadhi sote. Nadhratun, akishamtazama anafanya nini? Unafanyaga hivyo? Unafanya nini? Shuaib yuko wapi hapa aje nionyeshe Shuaib? Shuaib yuko mbali. Nadhratun, akishamtazama yule binti wa watu, macho yao yakagongana, inayofuata nini? Unanuna, unanuna, unaweza kucheka tena. Wenyewe na design ya kicheko chao ile ya kwamba you are welcome, anacheka hata siku moja hanuni. Lakini akikutana na mwanaume mwenzake Muislam, tena mwingine Sheikh, asalamu alaykum. Alaykum salam. Sheikh, umekuwa mwanajeshi. Sheikh, umekula ndimu. Sheikh, mbona sura yako umekuwa kama ndimu? Lakini kamwona mwanamke kamtazama, fabtisamatun, atacheka. Haya, baada ya kusmile inafuata nini? Fasalamun, ha, hai. Moja moja, kidogo kidogo, gia inaingia number 1, inakwenda number 2. Mwanamke ile akiitika tu. Dada zangu, ukikutana na mwanaume njiani kakwambia salamu alaikum, lazima uitike salamu, sio? Wanasema kutoa salamu sunna, kurudisha faradhi, sio? Sio lazima kusikie alaikum salam. Akikwambia hai, mwambie kufa, kwa sababu ukimwambia na wewe hai unampa hope, si ndio? Mtanivumilia, maanake leo nawavunja vunja vijana. Tena mimi nawashangaa sana, akimwona binti wa watu anamuita auntie, sister, sister. Mwanamke akishakuwa sister yako, mahrim sio mahrim. Sasa wataka nini tena wewe ushamuita sister yako huyo? Auntie akishakuwa auntie yako, si tayari akishakuwa ni mahrim yako, damu yako, wataka nini tena? Kwa hiyo nadhratun, kutazama, fabtisamatun, kutabasamu, fasalamun, salamu, gia moja moja inaenda, fakalamun, sasa yaanza maneno, sio hai hai kaishi hapo tu.
Kitu ya kwanza, umependeza. Na wanawake maskini wengine madhaifu hawana dini, hawa mashallah wana dini waliokuwa mbele yangu. Umependeza, asante. Maskini we, mtoto wa watu unakwisha ujue, anakupeleka gia namba 5 ujue. Akikwambia umependeza, mwambie haikuhusu. Utakuwa umemmaliza, umemshushua, ataona aibu. Lakini wewe mambo kule kwetu Tanzania wanasema kama kumsukuma mlevi. Yani mambo shwari, mambo safi. Sasa nadhra yote hii imetokana na kutazama, kisha ukasmile, ukatabasam, kisha ukatoa salamu na yeye, manake ukimtazama kakutazama, umesmile amesmile, sawa? Ngoma draw moja moja, au sio? Umempa hai kakurudishia hai, sawa? Mnaenda mbali ujue. Fakalamun inaanza, umependeza, asante. Jina lako nani? Jina langu naitwa Warda. Oh, jina zuri Warda. Ua. Asante, asante tu, kila kitu asante tu we. Na wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Jamal. Oh, Jamal nzuri. Na wewe jina lako nzuri. Mnapeana nipe nikupe hiyo, eh? Haya sasa, famawidun. Baada ya hapo mmekutana surprise, maana mmekutana ghafla, au sio? Baada ya hapo waomba sasa appointment. Ndio unaanza. Uko kwenye FB? Kwa jina gani? Nipe namba yako, nipe email yako, nipe, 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 mnapeana. Haipiti masaa mawili atapiga simu. Hii ndio namba yangu, ndio tumekutana hapa, ndio namba yangu hii. Pumbavu mkubwa we. Famawidun, sasa wanapanga ahadi ya kukutana. Tukutane weekend wapi? Kwenye sehemu fulani. Sawa. Wanakutana faliqaun. Baada ya ahadi wanakutana. Wakishakutana, billahi alaikum, niambieni, kutazama plus kusmile plus kutoa salamu plus kuongea plus kupeana appointment, sawa, plus kukutana. Mkishakutana plus nini? Plus zina, hamsio? Ni hiyo tu, hakuna nyingine. Yote hii ni macho. Umeona, khalas, usirudie tena kuangalia. Sisi wallahi madhambi tunaofanya kwa macho peke yake, macho peke yake, kama Allah angekuwa anaonyesha madhambi ya watu, tungekimbiana hapa, tungekimbiana, tusingekaa pamoja. Ndugu zangu, mwanawachuoni mmoja anasema nadhra thumma khatira thumma khatwa thumma khatia. Kitu cha kwanza kutazamana, tena mtazamo wake ni wa hatari, hasas, ni wa moto kabisa. Kisha anachukua hatua ya kumwendea, kisha wanaendea makosa. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 5774 anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-ainani al-ainani tazniyan, macho mawili hufanya zina. Subhanallah. Akaambiwa ya Rasulullah, wa kaifa dhalik? Akasema wazina huma an-nadhar, macho mawili hufanya zina. Kivipi ya Rasulullah? Akasema zina yake ndiyo kutazama. Zamani miaka 15 20 iliyopita, mtu anataka kutazama video ya haram mpaka upate ile mikanda ile iko wapi Akasha? Ile mikanda ya zamani mikubwa mnaita nini? VHS, sawa? VHS, mikanda mikubwa mikubwa ya kizamani, mpaka mtu apate mkanda, apate DVD, apate CD. Siku hizi simu yako tu hii, smartphone yako hii peke yako tu waweza kufungua ukaona kila kitu humu ndani. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Subhanallah. Vijana wangapi kila siku wanaangalia picha ya haram kwenye simu zao? Subhanallah.
Dhalika alladhi yanzur ila alharam, yule anaitazama haram katika simu yake. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hajui kama Allah anaona. Dhalika alladhi yursil ila asdiqaihi almaqati' alwasikha alkhabitha, alam ya'lam bi anna Allaha yara. Yule anaitoa clip, tena mwingine mkorofi mtukutu, tena ni khabith, ana download dakika 5 6 na arushia washikaji marafiki zake, ambaye angalia hiyo, unasambaza haram. Subhanallah, dhambi juu ya dhambi, umeharibika wewe, sasa unaharibu na hata watoto wa Kiislamu. Wakati unafanya hivyo, wakati umefungua laptop yako, iPad yako, simu yako, ukaingia kwa Shekhe Google, ukaingia kwa Shekhe YouTube, wataka kuangalia haramu, iambie nafsi yako, alam ya'lam bi anna Allaha yara, kwamba Allah anakuona. Na hakuna uchamungu ambao ni mzuri na mkubwa kama mtu ukiwa peke yako ukaacha haramu. Leo sisi tunamdharau Allah. Narudia, leo sisi tunamdharau Allah. Unaweza kuangalia picha ya haramu ikiwa upo kwenye group kama hivi ya watu? Unaweza? Yuko mtu anaweza? Kwa nini? Unaogopa binadamu mwenzako. Ukiwa kwenye room yako unaangalia kwa sababu uko peke yako, lakini fil haqiqa hauko peke yako, uko na nani? Ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum. Mkiwa watatu Allah ni wanne, mkiwa wanne Allah ni watano, ukiwa peke yako Allah yuko pamoja na wewe. Allah alimwambia Musa na Harun, nendeni kwa Firaun. Musa akasema, ya Rabbi, mimi naogopa nimeua mtu wake. Allah akamwambia nini? Qala idhhaba ila fir'auna innahu tagha. Faqula lahu qawlan layyina. Kisha katika sura hii Taha ya mbele akasema, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Nendeni, nendeni kwa Firaun, msiogope, mimi niko pamoja na nyinyi. Asma, mimi nasikia, wa ara, na mimi naona. Wakati unafungua, iambie nafsi yako, ya nafs, ya nafsu khifi, nafsi yangu stop, anakuona. Mnajua hadithi ya wale watu watatu ambao walisafiri usiku, alafu pango ghar, yani pango kahf ikajifunga. Mnajua kile kisa? Watatu. Time yangu hainiruhusu kusema, lakini asubuhi wameamka, mlango umejifunga. Wakasema hapa hakuna inaweza kututoa isipokuwa a'maluna saliha, matendo yetu mazuri. Akasimama wa kwanza akasema, ya Rab, mimi nilikuwa nafanya ihsan kwa wazazi wangu, walinituma siku moja maziwa, nikaenda kijiji cha mbali kufata maziwa, narudi usiku saa 8, wazazi wangu wamelala, nashindwa kuwaamsha, naona dhambi kuwatoa kwenye usingizi, nashindwa kulala, nikilala naogopa anaweza tena wakaamka akasikia njaa. Nikasimama na bakuli ya maziwa yangu nasubiri wazazi wangu, watoto wangu wananivuta nguo, baba tunataka maziwa. Naambia wallahi hamtokunywa mpaka wazazi wangu waamke na wanywe. Wazazi wangu wakaamka, nikawapa maziwa, wakafurahi, wakaniombea, ya Rab, ikiwa nimekufurahisha kufanya hivyo, tutoe kwenye dhiki ya leo. Jiwe ikasogea. Wa pili akasema, ya Rab, nilikuwa nina mfanyakazi wangu anachunga mbuzi wangu, namlipa mkataba kwa mbuzi. Alipomaliza mkataba, mbuzi mmoja akakimbia, hakuchukua haki yake. Baada ya miaka akarudi kwangu akamwambia, nakudai mbuzi mmoja, nipe mbuzi yangu. Wakati mbuzi wote hawa kwangu, nusu yake ni mbuzi wake, kwa sababu yule mbuzi mmoja alizaa wote hawa. Ya Rab, jamaa alikuwa hajui kama mimi, kama mbuzi wake alizaa mbuzi wengi.
Nilikuwa naweza kumpa moja tu, lakini nimekuogopa wewe, nimempa nusu ya mbuzi. Nikamwambia mbuzi wako amezaa mbuzi wengi, kwa hivyo chukua. Ya Rab, nimefanya kwa ajili yako, utoe kwenye shida hii siku ya leo. Jiwe ikasogea, hawawezi kutoka. Watatu kusema, ya Rab, nilikuwa na pesa sana, kazini wangu alinifata akanitaka nimsaidie. Msichana kamfuata mtoto wa am yake, amma yake, khali yake, khala yake, akamwambia ndugu yangu, wewe ni mtoto kazini wangu na shida ya pesa, nisaidie. Akamwambia nitakupa, nitakupa, nitakupa mara 10 yake, lakini nataka mwili wako. Binti akakataa. Anamhadithia Allah tukio ambalo kalifanya. Binti kazunguka kila sehemu, anatafuta pesa, amekosa. Karudi tena kwake, sema wewe ndugu yangu, wewe damu yangu, nakuomba unisaidie, acha haya mambo yako ya kipuzi. Jamaa akamwambia nakupa wewe, umetaka shilingi 100, mimi nakupa 100,000. Binti akakubali. Wakaenda wapi? Watafanya kwenye uwanja kama hivi wazi, kila mtu anaona. Sisi tunaogopa watu, hatumuogopi Allah. Wakaingia kwenye room. Binti akamwambia funga mlango, akafunga. Akamwambia funga dirisha, akafunga. Jamaa anataka kufanya mambo yake. Binti akamwambia wallahi naona haya, kuna mtu anatuona, mlango bado hujafunga. Akamwambia wewe umekuwa chizi, mlango nimefunga mimi. Akamwambia umefunga mlango wa binadamu asituone, mlango wa mbinguni uko wazi, nenda kafunge juu, Allah asituone. Jamaa kusikia haya maneno, Sheikh kama akapigwa shoti ya umeme. Jamaa alikuwa na imani, sema shetani alimpanda kichwani kwa wakati huo. Jamaa kusikia Allah tu, manake amevuta picha, Allah sasa ananiona. Akaambia na kuomba msamaha, akajuta, akalia, akaambia pesa niliyokuahidi mara 10 mara 1000 hii hapa, na wallahi nisameh, na kushukuru, umenikumbusha kuhusu Allah, naomba unisameh na uniombee kwa Allah. Binti akamwambia namuomba Allah kuepushe na moto hapa duniani hadi akhera. Jamaa alikuwa anaweza kuchomea chuma, yani fundi welding akichomea chuma, chuma zinakuwa nyekundu sana, alikuwa anaweza kushika na kuvunja, haungui. Akiulizwa anasema da'watu binti, dua alioniombea binti mmoja. Mahallu shahid, binti alimwambia Allah anatuona. Na wewe vuta picha, vuta hisia, wakati wataka kufungua mambo yako useme Allah anatuona. Leo hata watu ambao wako kwenye ndoa, mwanaume na mwanamke, unaulizwa swali, Sheikh, mimi na mke wangu peke yetu tu tunaweza kuangalia ile ipi? Ah, Sheikh, najua noma Sheikh. Ile Sheikh, wasi mtu mzima ushaelewa. Naambia ile moto. Ile moto. Ah, usiangalie. Ah, Sheikh, mimi na wife tu, kuna ubaya gani? Unaona aura za watu wala la? Umeruhusiwa kuona aura ya mtu mwingine? Unajifunza nini wewe? Kwani hujui mpaka ufundishwe? Kwani samaki akiingia baharini anataka kufundishwa kuogelea? Yaani jamii ya Kiislamu imeharibika sasa hivi kwa mambo kama haya. Ndugu zangu, anasema Abdullah ibn Abbas, la taj'alillah ahwana an-nadhirina ilaik, usimfanye Allah kuwa mdogo katika wadogo ambao wanakutazama. Nani leo anataka aonekane ikiwa anafanya makosa? Nani? Yani hutaki kufanya dhambi mbele ya watu, manake wale watu umewapa heshima, unawaogopa, sio? Unapofanya mbele ya Allah, manake Allah umemdogesha, umemfanya kwamba si chochote si lolote, hataki nitazama. Kiyama mbali bwana, tatubu insha Allah, nitatubu. Unajua kama unaweza kufa leo mpaka unasema utatubu. Yaqulu shair, idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Ikiwa siku utaka peke yako, wataka kufanya mambo yako, usije ukajidanganya ukasema uko peke yako. Nafsi yako lazima ijue kuwa iko kamera Mbingu ya saba inakuona. Wala tahsabanna Allaha yaghfalu sa'atan wala anna ma yakhfa alayhi yaghibu, usije kudhani ya kuwa Allah anaweza kughafilika. Allah ghafiliki. Allahu la ilaha illa hu la ta alhayyul qayyum alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah hasinzii, Allah halali, Allah anaona kila kitu. Walidhalik imekuja katika maneno ya hikma wanawachuoni, la tanzur ila sighari dhambi walakin انzur ila azamati man asait. Unapotaka kufanya dhambi usiangalie udogo wake, hii ni ndogo, mimi kwani nimefanya nini? Mimi sijazini, mimi nimemkiss tu, nimemkiss tu, mimi sijafanya zina, mimi nimeshika tu Sheikh. Ukitaka kufanya dhambi usidogeshe, usiangalie udogo wake, angalia ukubwa wa yule unayemkosea ambaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-islami wal iman, أحباب رسول الله، اعلموا علما يقينا أن أبصارنا ستشهد علينا يوم الحساب. Nataka mujue ya kuwa jicho lako litatoa ushahidi. Mahakamani kuna watu wanaitwa nani? Mashahidi eh? Si mnaita mashahidi? Ikiwa una kesi mahakamani, si jaji anakuambia leta shahidi, sio? Au una shahidi au sio? Unajua nani atakayekuwa shahidi wako? Suratu Fussilat aya ya 20. Sikiliza Allah anasemaje. Hatta idha ma jauha shahida alayhim sam'uhum shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Hatta watakapoletwa mbele ya Allah katika mahakama yake siku ya Kiyama, masikio yao yatatoa ushahidi, macho yao yatatoa ushahidi, ngozi zao zitatoa ushahidi. Leo jicho lako unavyoiamrisha inakubali, angalia inaangalia, fungua inafungua, ingia kwenye FB inaingia, ingia kwenye YouTube inaingia, fungua kitu fulani unafungua, picha ya haramu unafungua, lakini inakuangalia tu. Akhira jicho lako itatoa mashtaka juu yako, itasema ya Rab, huyu jamaa amenitumia vibaya sana. Ya Rab, huyu jamaa kaangalia vitu vingi sana vya haramu. Jaa fi sahih al-Bukhari biraqam 271, katika Sahih al-Bukhari hadithi 271, na katika Sunan at-Tirmidhi hadithi nambari 1639 min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa ardahuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul aynani aynani la tamassuhuma an-nar, macho ya aina mbili katu kabisa moto hauto wagusa. Kila jicho siku ya Kiyama lazima italia, kila jicho lazima itaungua, itaunguzwa, isipokuwa macho ya aina ngapi? Ya aina mbili. Sikiliza, ainun bakat min khashyati llah, jicho la kwanza ambalo inalia daiman wa abadan kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Jicho ya pili, wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, jicho ambalo iko makini, jicho ambalo iko makini inachunga mipaka na njia za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka macho yako siku ya Kiyama usipate moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakikisha uwe na tabia mbili, uwe mwepesi wa kulia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia hakikisha macho yako inachunga hudud Allah, mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-islami wal iman, Ahbaba Rasulillah, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna al-mar'a tuqbil fi surati shaytan wa tudbir fi surati shaytan, fa idha ra'a ahadukum ma yu'jibuhu biha falyarji' ila ahlihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke akitoka, dini yetu ya Kiislamu haitaki wanawake watoke toke sana, sawa si sawa? Taka wanawake wakae ndani ila kwa dharura. Lakini wanawake wa sasa hivi, illa man rahima Allah, wengi wamekuwa ma.com kutoka wenyewe wana weekend, weekend hii kwenye mall ya huku, weekend hii kwenye bahari, weekend hii sijui wapi. Sasa Mtume anasema mwanamke akitoka, shetani anampamba, anampamba kwa mbele, anampamba kwa nyuma. Mmoja wenu akimwona mwanamke akamharik, akamsisimua, amempenda, afanye nini? Arudi wapi? Nyumbani kwake. Kwa nini? Kwa nani? Kwa waifu wake. Sasa kama huna waifu, si utakufa? Vijana wa Nairobi mnatakiwa muoe. Imam Ahmad ibn Hanbal anasema katika musnad yake, laisa al-uzuba min al-islami fi shay, mtu kukakaa tu hajaoa ubachela bachela si katika Uislamu. Abdullah ibn Mas'ud anasema, fawalladhi nafsi biyadihi law alimtu annahu ma baqiya min umri illa ashara latazawajtu fiha, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, nikijua umri wangu imebaki siku 10 kuondoka duniani, alafu nikawa bachelor sijaoa, anasema nita fight, nitaoa walau nikai kwenye ndoa siku 10 ili nikifa nife hali ya kuwa nipo kwenye ndoa. Ndugu zangu, maudhui hii ni maudhui ham jiddan, muhimu sana kuhusu kulinda na kuchunga macho yetu. Katika hadithi Mtume anasema kullu ainin bakia, kila jicho siku ya kiyama lazima ilie. Siku ya kiyama siku ya majuto, sawa? Katika Suratul Furqan Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Siku ya kiyama dhalim atang'ata. Ukijuta unang'ata kidole, sio? Wafanya hivi kama wajuta. Sasa Allah anasema wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, hakusema ala asabi'i, atang'ata mikono yake yote. Yani maana yake nini? Maana yake ni nadam ila ghayati nihayati, yani atajuta majuto ya mwisho kabisa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya kujuta, na watu wengi watajuta na macho yatatoa machozi. Kasoro macho ya aina ngapi? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ainin bakiyatun yawma alqiyama illa ainun ghuddat min maharimillah, kila jicho lazima italia siku ya Kiyama. Ndugu zangu, sio siri kabisa ya kuwa sisi hatumuogopi Allah subhanahu wa ta'ala katika sekta ya macho. Tunatazama vitu vingi sana, vingine vya halali, vingine vya haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Kila jicho litalia siku ya Kiyama, isipokuwa jicho ambalo itakuwa imejifunika, imejizuia kutazama haramu mbali mbali. Kalima yangu hii naomba sasa nihitimishe kwa aya na kwa kisa. Aya ni aya 46 katika suratu Al-An'am, ambayo yaeleza ya kuwa unaweza ukanyang'anywa macho yako na Allah wakati wowote. Allah anasema qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bih. Waambie ya kuwa mwaonaje ikiwa Allah ataamua kuchukua masikio yenu. Kuchukua masikio haina maana inatoka yote, yani kuwa nini? Kuwa nini? Kiziwi, husikii. Wa absarakum, mwaonaje ikiwa Allah atachukua macho yenu, utakuwa kipofu. Hamjawahi kuona kuna watu wanazaliwa wanaona, baadaye Allah anawaletea maradhi, mtihani, kisha hawaoni tena? Hamjawahi kuona? Mara ngapi umemshukuru Mola wako kwa neema ya macho yako? Mara ngapi ukimwona mtu haoni ameshikwa mkono, wewe ukasema alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bih wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Mara ngapi umemshukuru Allah kwa neema ya macho ambayo wewe Allah amekupa na amemnyang'anya mwingine? Usijidanganye ukasema mimi nimezaliwa naona bana, yule alizaliwa haoni. Wako wengi wamezaliwa wanaona. Allah kwa hikma mbalimbali amechukua macho yao. Inanikumbusha kisa cha Al-Sheikh Ad-Da'iya Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishki. Huyu ni shekhe wangu wa Masri kule. Amefariki mwaka 1997 akiwa amefunga na akiwa katika sala ndani ya sijida yake. Alikuwa kipofu na alikuwa nambari moja katika nchi ya Masri katika khitaba na katika kuilqa, yani kufikisha mawaidha yake. Alikuwa hakuna anayemfikia japo alikuwa ni kipofu. Shekhe huyu nilimtembelea 96, 97, nilimpenda sana wakati naanza da'wa miaka 94, 95. Nimeanza da'wa alhamdulillah nikiwa mdogo sana. Na shekhe wa kwanza ambaye nimependa sana kufata njia zake, kuchukua mawaidha yake, kumuiga, alikuwa Sheikh Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishki. Shekhe huyu aliomba yeye kwa Allah achukue roho yake akiwa amesujudu, na Allah amempa zawadi hiyo. Shekhe huyu amezaliwa hali ya kuwa anaona. Jicho la kwanza amekosa akiwa na miaka 6, jicho la pili amekosa akiwa na miaka 17. Alifungwa siku moja jela. Kiongozi wa jela alimfanyia istihza, akamwambia, wewe wajifanya mtu wa mawaidha sana, unampenda Allah, unamtetea Allah. Kama Allah anakupenda wewe, kwa nini sasa akakufanya kuwa kipofu? Unajua alijibu nini? Akasema, Allah amenifanya kuwa kipofu lialla ara wujuha mina mithlakum, ili nisione sura za madhalim kama wewe. Umeona majibu hayo? Hiyo ndio inaitwa nipe nikupe hiyo. Wewe leo mtu anakuambia kama Allah anakupenda, kwa nini sasa unaumwa? Wewe unaanza kulia, kweli kweli, unalia nini? Mwambie Allah ananipenda, amenipa maradhi, anataka kiyama niwe Jannatul Firdaus maa Muhammad ibn Abdullah. Manake hawa wanauliza maswali haya, anataka kukuvunja moyo, anataka kukufuru.
Kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, na kisa kirefu kidogo, lakini mimi nitakifupisha. Imekuja hadithi sahihi, na ndio mwisho wa mada yetu. Kulikuwa na mtu Allah alikuwa anaishi porini, huyo mtu katikati ya pori, fil ghaba, fi aqsa alghaba. Huyo mtu kule porini Allah alimletea mto, nahar, maji, kampa kila neema kwa ajili yake, special kwa ajili yake. Kisha akawa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Amemwabudu zaidi ya miaka 500. Watu wa zamani unajua walikuwa na umri mrefu sana, zaidi ya miaka 500 kamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mtu akisikia kiu, anataka maji, anafanya tu hivi, maji matamu yanatoka kwenye vidole vyake, anafanya hivi, anakunywa maji. Anataka maziwa, anafanya hivi. Anataka juice. Allah alimpa kila kitu, na yeye alikuwa ni mcha Mungu 100%, miaka 500 amemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikafika ajali yake akafariki. Alipofariki Allah akaambia malaika, khudhuhu, mchukueni, wa adkhiluhu aljannata birahmati, muingizeni peponi kwa rehma zangu. Jamaa akakataa, akasema bal biamali ya Allah. Akaambia hapana ya Rab, naingia peponi kwa sababu ya amali yangu. Allah akasema adkhiluhu aljannata birahmati, muingizeni peponi kwa rehma zangu. Jamaa anadhani yeye yani hakuna kama yeye. Ya Rab, nimekuabudu miaka 500, nakaa porini, sijawahi ona mtu, sijawahi ona mwanamke, sijawahi ona hata mwanaume, sijui chochote. Mimi niko na ndege, niko na mamiti, niko na mabahari. Ya Rab, mimi naingia kwa amali yangu. Allah akasema adkhiluhu an-nar, mwingizeni motoni. Wakati anapelekwa motoni akasema, ameona anaingia kwenye moto sasa, akasema bal birahmatika ya Allah, basi ya Allah naomba niende peponi kwa rehma zako. Allah akasema mleteni. Akaletwa. Kabla kumpeleka peponi, tuangalie miaka 500 aliyonitii akaniabudu, kisha tuchukue neema moja tu niliyompa, neema ya jicho. Ikachukuliwa neema ya kuona kwa miaka yote 500, ikawekwa katika mzani, mizani. Ikachukuliwa ibada zake za miaka 500, wallahi haikufika ibada zake za miaka 500, haikufika. Hizi nywele tunaita nini Kiswahili? Kope. Nywele moja haijafika neema ya Allah. Hii neema ya nywele moja tu, miaka 500 waliofanya ibada hajaweza kufikisha hata nywele moja, sio jicho zima, nywele moja ya kope ameshindwa kuifikia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in ta'uddu ni'mata Allah la tuhsuha. Jicho lako ni neema, mshukuru Allah kwa macho yako. Jicho lako ni amana, ichunge jicho lako, usimkasirishe Allah kwa macho yako. Jicho lako ijalie kuwa ni jicho yenye kumridhisha Allah, usifanye khiana kupitia katika jicho lako. Mimi namuomba Allah pamoja na nyinyi mseme amin. Sote atujalie, atuhifadhie macho yetu mawili. Allah atupe iman ya kupambana na macho yetu. Allah ajalie Iblis anapotaka kutuambia fungua, tizama, angalia, mzuri, kapendeza, kitu kizuri, ni hot kabisa, imetoka sasa au kadha wa kadha, mwambie Iblis hapana, neema ya macho ni neema, lazima nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi wako tayari kuhifadhi macho yao? Mimi nanyanyua mikono yote miwili.
Ya Rab, hawa ni ummati wako, ummatu Muhammad, hawa ni waja wako. Sote tumenyanyua mikono kwako ya Rab, sisi ni madhaif, shaitan ametuzidi ya Rab, shaitan anatupelekesha ya Rab, tujalie tuweze kumshinda shaitan, tujalie tuweze kumshinda Iblis, tusameh madhambi chungu nzima tulizofanya kupitia katika macho yetu, kupitia katika masikio yetu, kupitia katika matendo yetu. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.